Bwana, tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa wako katika mji wa Ismailia kule Egypti kwa ajili ya kujiandaa na kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Sambamba na hilo, tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo kwa hivi sasa akiwa anakinoa vyema kikosi chake ili kiweze kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali, ambapo so far tumeweza kuona kwamba kikosi hicho kikiwa kinafanya mazoezi ya nguvu, lakini pia wakiwa wanahakikisha wanaandaa kikosi imara ambacho kitachokuja kuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Na so far tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club iliweza kuwatambulisha wachezaji wake wapya ambao so far waliweza kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tumeweza kuona yale yote ambayo yanaendelea katika maandalizi yao mapya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Tunafahamu nyota kadhaa hivi karibuni wameweza kutambulishwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Moja kati ya wachezaji ama sajili kubwa ambazo zinazozungumzwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na sajili ya Jonathan Sowah, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa gumzo kweli kweli, hasa mara baada ya kuweza kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nyota wengine akiwemo Alassane Kante, lakini pia akiwemo Mohamed Bajaber. Huyu ni moja kati ya kiungo kutokea pale Kenya, moja kati ya kiungo ambaye mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Lakini ishu kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba Sports Club. Hapo jana waliweza kucheza mchezo wao wa kirafiki, mchezo ambao uliowafanya Simba Sports Club kufufua matumaini hasa mara baada ya kuweza kuwafunga wenyeji wao goli 2-0. Tunafahamu ya kwamba timu ambayo waliweza kucheza nayo Simba Sports Club nyumbani kwao ni huko huko Egypt, ambapo tumeweza kuona kwamba magoli hayo yaliweza kufungwa na wachezaji hawa wapya ama maingizo mapya kunako klabu ya soka Simba. Goli la kwanza liliweza kufungwa na Mohamed Bajaber, lakini pia goli la pili liliweza kufungwa na Jonathan Sowah, moja kati ya mshambuliaji hatari kwelikweli ambaye hivi karibuni ametambulishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia licha ya hiyo, tuliweza kumsikia Ahmedally akizungumza kiundani zaidi kuhusiana na tageti zao, sio kana kwamba wamemaliza kutambulisha wachezaji, lakini pia wanatembelea katika mechi mbalimbali hususan katika michuano hii mikubwa inayoendelea hapa Afrika, michuano ya Chani, kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kumalizia usajili wao. Hivyo wanatazama wachezaji ambao watakuwa wako on fire au wa moto katika michuano hiyo ya Chani, basi watasajiliwa kuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili kubwa. Na hivyo tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea kupamba.